Sababu ya kumpiga tunayo, nia ya kumpiga tunayo, na uwezo wa kumpiga Nduli Idi Amin tunayo. Ni lazima tumpige. Ilikuwa ni sauti ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiongea na wapiganaji wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. Hofu ya vita ilikuwa imetanda Tanzania nzima. Watu wote hasa wakazi wa mikoa ya kanda ya Ziwa kama vile Mwanza, Kagera pamoja na Mara ambayo ni mikoa jirani na nchi ya Uganda, walikuwa na hofu kubwa mno. Wengi walishaanza kuikimbia mikoa yao na walikuwa wakielekea Dar es Salaam, wengine walielekea Arusha na hata Tanga ambako ilikuwa ni mikoa mbali na Uganda. Walifanya hivyo kuyaogopa makombora ya Nduli. Miongoni mwa watu waliokimbia alikuwemo mwanamke wa Kihaya, alikuwa anaitwa Agripina Rwechungura pamoja na mtoto wake wa kiume Harry Robertson. Alikuwa ni mtoto mzuri sana kwa sababu ya mchanganyiko wa damu ambayo alikuwa nayo. Baba wa mtoto huyo alikuwa ni Mwingereza na alikuja tu mkoani Kagera kwa ajili ya kufanya utafiti wa zao la kahawa. Alikutana na Agripina ilikuwa ni mwaka 1973 na walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na ndipo akazaliwa mtoto huyo ambaye kwa pamoja waliamua kumuita jina la Harry. Alikuwa ni mtoto mzuri kuliko jina lake. Kila mtu alimfurahia sana mtoto huyo. Mchanganyiko wa damu ya kizungu uliifanya ngozi yake iwe na rangi ya senti 5, sijui unanielewa, yani zile rangi ya dimu za ngozi. Alisikika mzee mmoja alikuwa akimsifia sana mtoto Harry wakati mama yake pamoja na Harry walipokuwa wakiteremka katika mabasi mjini Arusha kutokea mkoani kwao. Mkoani Kagera waliishi mjini Bukoba ambako mzungu Robertson alimnunulia Agripina nyumba, na hii ni kabla ya kuondoka nchini kurejea nyumbani kwao Uingereza mkataba wake ulipokwisha. Sasa mjini Arusha, Agripina alitegemea kuishi nyumbani kwa dada yake mkubwa. Alikuwa anaitwa Dr. Swai. Ni daktari huyo. Alifanya kazi katika hospitali ya mkoa wa Arusha, Mount Meru. Alikuwa ni daktari wa magonjwa ya wanawake. Agripina pamoja na mwanaye walipokelewa vizuri na Dr. Swai aliyeishi maeneo ya Uzunguni mjini Arusha, ambako yeye pamoja na mume wake Eric Swai ambaye ni mfanyabiashara maarufu sana mjini humo waliishi katika nyumba ya kifahari walioijenga wenyewe. Ilikuwa ni nyumba kubwa mno na waliamua kuwakaribisha Agripina pamoja na mtoto wake kuishi nao bila wasiwasi wowote. Jioni ya siku hiyo waliongea mengi sana kuhusu nyumbani. Agripina alimwelezea Dr. Swai kila kitu kilichotokea Bukoba, lakini pia alimfahamisha kuhusu kuondoka kwa mzungu Robertson nchini na kumwachia mtoto, lakini akiwa amemnunulia nyumba kubwa ya kifahari. Dr. Swai alimsifia sana mtoto Harry. Alizungumza maneno mengi sana, kumwambia mtoto huyu ni mzuri, niamini, sijapata kuona mtoto mzuri kama huyu hapa Afrika, labda kwenye televisheni. Unachotakiwa kufanya sasa ni kuhakikisha unampatia Harry elimu bora zaidi. Agripina alimjibu na walizungumza mengi sana. Alimwambia kwamba atajitahidi kufanya kila kinachowezekana ili kumtafutia Harry shule nzuri, kwa sababu hata huko Bukoba alikuwa anasoma shule ya kimataifa ya Rugambwa. Alifanya vizuri sana Harry katika masomo yake, hasa darasa la kwanza. Harry yeye alikaa kimya kwenye kochi pembeni akiwa amekunja nne na mdomo wake ukiwa umechomekewa vizuri kuingia kwa ndani. Hiyo ilimfanya apate vishimo katika mashavu yake ambavyo watu huviita dimples. Sifa za kwamba Harry alikuwa ni mtoto mzuri zilimfanya ajisikie vizuri na aone yeye alikuwa ni bora kuliko watoto wengine wote duniani. Mwezi mmoja baada ya kufika mkoani Arusha, vita ilikuwa imepamba moto mpakani mwa Tanzania na Uganda. Harry alikuwa tayari katika shule ya kimataifa ya Arusha darasa la kwanza, na siku alipopelekwa kuandikishwa katika shule hiyo, walimu pamoja na wanafunzi walipigwa na butwaa kwa uzuri wa sura ya mtoto huyo. Walimu walivutiwa sana, kila mwalimu alitaka asome katika darasa lake. Baada ya mvutano wa muda mrefu, hatimaye Harry aliandikishwa katika darasa la kwanza E. Mwalimu mmoja alimuuliza mwalimu wa darasa la kwanza E, "Mwalimu, darasa lako lina wanafunzi wazuri wawili. Yule mwalimu akamwambia, yupi mwingine? Akamwambia, si Caroline? Ah, ndiyo, nilitaka kusahau. Kwa hiyo ninao Mr. na Miss Arusha School, au sio? Mshindi ni wewe bwana, yule mwalimu alimtania. Lakini ukweli ni kwamba Harry pamoja na Caroline walilifanya darasa la kwanza E kuwa darasa la aina yake. Watoto hao wawili walikuwa na uzuri wa ajabu. Mwalimu ilibidi ampange Caroline pamoja na Harry katika dawati moja. Harry na Caroline walitokea kuwa marafiki wakubwa sana, na uwezo wao wa darasani pia ulikuwa mkubwa kuliko wanafunzi wengine. Ushirikiano wao katika masomo ndio uliwafanya wawe hivyo. Wanafunzi wengine waliwaonea wivu. Ni urafiki wao tu ndio uliowafanya hata wazazi wao wafahamiane. Sinsia pamoja na Agrippina walitokea kuwa marafiki wakubwa sababu ya kuzaa watoto wazuri. Mara kwa mara walitembeleana nyumbani na kuongea mipango mingi juu ya watoto wao, mipango ya baadaye, si unajua. Pamoja na uzuri wote aliokuwa nao Caroline, bado tatizo la kifafa lilimsumbua kwa kiasi kikubwa na lilimuumiza sana akili yake. Alitamani angekuwa na ugonjwa mwingine wowote, lakini sio kifafa. Alianguka kila mwezi mara moja, na hii ni kati ya tarehe 26 hadi tarehe 28 kila mwezi. Wazazi wake walijitahidi kumtafutia tiba, lakini hazikusaidia. Dawa nyingi alitumia bila mafanikio yoyote. Uzuri wenye kasoro. Caroline alikuwa ni mzuri mno. Kuwa na kifafa na wazazi wake hawakutaka kabisa jambo hilo lijulikane. Waliendelea kuufanya ugonjwa wa mtoto wao uwe siri ya kifamilia. Hata mtumishi wao wa ndani, house girl pamoja na house boy, hawakulifahamu hilo jambo. Ilikuwa ni siri moja kubwa sana ya kifamilia. Ili kuhakikisha kuwa Caroline haanguki mbele za watu na kuaibika, ililazimu kila tarehe 26 pamoja na tarehe 28 ya kila mwezi afungiwe ndani ya chumba chake cha kulala. Ni wazazi wake tu ndo wanaruhusiwa kuingia ndani ya chumba hicho. Alisubiriwa mpaka aanguke kifafa ndo aendelee na masomo yake shuleni. Chumba hicho hakikuwa na kitu chochote cha chuma au mbao, kwa sababu alikuwa anaogopa kumuumiza wakati atakapokuwa anaanguka. Mpaka anamaliza darasa la 7 na kuingia kidato cha kwanza, Caro ama Caroline alikuwa bado ni tishio kwa uzuri pale shuleni kwao. Kasoro peke yake alikuwa nayo ni siri yake yeye na familia yake ambayo hakutaka kabisa igundulike. Watu wengi akiwemo Harry walijiuliza ni kwa nini kile inapofika tarehe 26 pamoja na tarehe 28, yani kwa hizi siku tatu 26 mpaka 28 ya kila mwezi, Caro huwa haendi shule. Walijiuliza sana, lakini hakuna mtu aliyekuwa na uwezo wa kutoa jibu la swali hilo isipokuwa Caroline mwenyewe, na hakuruhusu swali hilo liulizwe na mtu yoyote. Kila aliyetaka kufanya udadisi wa jambo hilo juu ya kutokuja kwake shuleni, Caro alibadilika sana na akawa mtu mkali, yani alikuwa anakuwa mtu mkali sana ukitaka kumpeleleza kwa mambo yake. Lakini swali hilo liliendelea kumuumiza Harry moyoni mwake sana sana. Nakumbuka siku moja alifunga mkanda na kuamua kumuita Caro, halafu akamuuliza baada ya kumuona akiwa amevimba usoni. Hakujua kama jana yake alianguka na kujipiga ukutani. Alimuita pembeni na walizungumza mambo mengi sana. Alimwambia, Caro, mbona kama umeumia usoni? Harry aliuliza bila kujali kwamba Caro ni alikuwa anaumia sana moyoni mwake kwa hilo swali. Akamwambia, jana nilianguka bafuni wakati naoga. Harry akamwambia pole sana. Akamwambia asante. Lakini Caro, kuna kitu kimoja nataka kufahamu. Caro akamwambia kitu gani? Harry akamwambia, mbona kila tarehe 26 hadi tarehe 28 ya kila mwezi huwa hutokei shuleni? Caro akajitetea kwa sababu ambazo zinajulikana. Akamwambia ni mambo ya wanawake, siwezi kukueleza. Alijaribu hivyo, ni kama alikuwa anajitahidi kumdanganya kuwa hizo tarehe huwa haendi shule kwa sababu ya mambo ya wanawake, hedhi, tunafahamu hivyo. Hilo jibu lilimpelekea Harry ajikute akiomba msamaha kwa sababu ni kama hakutegemea kukutana na hilo jibu.
Akamwambia, samahani sana kwa kuingilia mambo yako ya ndani. Caro akamwambia hakuna shida. Walipokuwa wakiingia kidato cha kwanza baada ya kumaliza elimu yao ya msingi, waliendelea kusoma darasa moja na walikaa dawati moja pia. Nakumbuka urafiki wao ulizidi kukomaa na utaratibu wa Caro kutokuja shuleni kila mwisho wa mwezi uliendelea kuwepo. Matibabu pia yaliendelea kufanyika, lakini bado hakupona kifafa. Kifafa kiliendelea kumsumbua sana. Huu ni ugonjwa ambao ulimnyima Caro raha ya maisha, kwa sababu hakuwa kama watoto wenzake shuleni. Kila siku alihofia kuanguka mbele za watu na alishindwa kuelewa kama ingetokea akaanguka mbele ya wanafunzi wenzake ambao wanamchukulia kama malkia wa uzuri, ingekuwa vipi? Alijua kwamba ingekuwa aibu na hakutaka aibu hiyo itokee, na ndo maana alikuwa makini sana na hizo tarehe. Urembo wake ulizidi kutisha, si tu kwa wanafunzi peke yao, bali hata kwa walimu. Watu walizidi kuchanganyikiwa na uzuri wa msichana huyo. Caro alizidi kupanuka chini na kuwa mwembamba zaidi juu, na hii ni kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Wavulana wengi sana walimtaka kimapenzi, lakini Caro aliendelea kuwakatalia kwa sababu hakutaka kuwa na uhusiano na mvulana wa kimapenzi, kwani alijua ukaribu wao ungefanya siri hii ijulikane. Na huu ndo uamuzi ambao Caro alikuwa anausimamia kila siku. Japo alikuwa anatamani sana baadaye kuwa na maisha yake, umri unavyozidi kwenda, apate mwenza siku za usoni na hata aje kuolewa na kuwa na watoto. Lakini swali ambalo alikuwa akiendelea kujiuliza kila siku ni mwanaume gani ambaye atakubali kumuoa mwanamke mwenye kifafa. Hilo ndo lilikuwa swali lake kila siku, na ni swali ambalo lilikuwa linamuumiza sana moyo. Hakuogopa kuolewa tu, bali aliogopa sana kuzaa watoto kwa sababu alijua kifafa huwa kinarithishwa, yani mtoto ana uwezo wa kurithi kwa mzazi. Hilo lilimfanya agome kabisa kuzaa mtoto, kwa sababu aliogopa kurithisha mtoto wake na ugonjwa ambao alikuwa nao. Kuna siku walikuwa wameketi Caroline pamoja na Heri, wamekaa mahali. Caro alikuwa anaonekana yupo kwenye dimbwi la mawazo. Akajikuta akizungumza kwa sauti, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Alijikuta akitamka hayo maneno kwa sauti mbele ya Heri. Heri alishtuka, akamuuliza, unasemaje Caro? Caro naye akashtuka, akamwambia hapana, nawaza mambo fulani tu. Siku zote Heri alihisi kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua Caroline, lakini hakukifahamu hicho kitu. Wala hakujua ilikuwa ni kitu gani, kwa sababu mara kwa mara aliyaona macho ya Caroline yakiwa mekundu sana, na ishara ni kwamba alikuwa analia muda mrefu. Lakini pia alipoulizwa hakuwa tayari kueleza ukweli. Caro alikuwa anaendelea kuuficha ugonjwa wake. Waliendelea kuwa na urafiki wao hadi kidato cha tatu nakumbuka, wote wawili. Mpaka wakati huo walikuwa bado hawajajua tendo la ndoa lilikuwa ni kitu gani. Heri alisumbuliwa sana na wasichana, lakini siku zote hakukubali, na wasichana wengi walikuwa wanaamini kwamba Heri ni wa Caroline kwa sababu mahusiano yao ni kama yalikuwa wazi tayari. Na hivyo ndivyo wasichana wengi walikuwa wanasema kwa fikra zao kwamba kulikuwa kuna uhusiano wa kimapenzi kati ya Heri pamoja na Caro, na kitu ambacho hakikuwa kweli hata kidogo, ilikuwa tu ni urafiki wa karibu. Wakiwa kidato cha nne, hali ya ajabu ilianza kujitokeza kati yao. Nakumbuka Heri alijisikia kumpenda sana Caroline, halafu na Caro alijisikia hivyo hivyo, lakini hakuna shujaa kati yao ambaye aliweza kuzielezea hisia zake. Mioyo yao iliendelea kuteseka kwa miezi kadhaa bila kutoboleana ukweli. Kuna siku Heri aliamua kuusema ukweli wake. Alimuita Caro pembeni, akamwambia, Caro, nimeishi na wewe kama dada yangu na kama rafiki yangu kwa muda mrefu sana, lakini siku za hivi karibuni nimekuwa nikijisikia tofauti kidogo. Caro akamwambia, tofauti gani? Heri akamwambia, nakupenda Caroline, sikudanganyi. Ninataka uwe mpenzi wangu na ikiwezekana tufunge ndoa siku moja. Kiukweli Caro hakuyaamini masikio yake. Alifikiri kama masikio yamemdanganya. Alitaka kukubali, lakini alipofikiria ugonjwa wake alisita kusema ndiyo. Akabaki tu kimya kwa muda akijaribu kutafuta kitu cha kusema. Tafadhali nijibu Caro, Heri aliendelea kusisitiza. Caro akamwambia, hata mimi nakupenda, lakini Nafikiri hutaniweza. Heri akamwambia kwa nini? Caro akamwambia nina matatizo. Heri akaonyesha kama umakini zaidi wa kumsikiliza Caroline. Akamsogelea zaidi akamwambia, una matatizo gani?